Habari za wakati huu, karibu katika habari za saa hapa SQF TV. Mimi ni Boniface Allen na tuanzie pale Manyara. Serikali kupitia Tume ya Madini Tanzania imefuta zaidi ya leseni 2000 za uchimbaji na utafiti kwa wachimbaji wa madini ikiwemo Tanzanite na dhahabu ambao hawajaendeleza maeneo yao ya uchimbaji. Taarifa kamili tujiunge na mwanahabari wetu.
Wakizungumza katika maonyesho ya Tanzanite Manyara Trade Fair 2024, mjiolojia kutoka Tume ya Madini Manyara Waziri Bakari ameongeza kuwa wachimbaji ambao hawajatekeleza masharti ya leseni zao wataondolewa na maeneo hayo yatatolewa kwa wachimbaji wenye nia ya kuendeleza. Sabato Bikongo, mjiolojia wa Tume ya Madini Mererani, amesema hatua hii pia inalenga kuongeza uwazi na ufanisi katika sekta ya madini kwa kuhakikisha wachimbaji wanaleta tija.
Leseni za utafiti, kuna leseni zaidi ya 2000 tumezibaini hazifanyi kazi wala hamna chochote kinachoendelea katika field. Kwa hiyo wale watu wamepewa taarifa, ndani ya muda mfupi leseni hizo zitafutwa, pamoja pia na utaratibu mwingine ya hatua za awali zitaanza kuchukuliwa, maeneo hayo yashafutwa kwa ajili ya wachimbaji wengine kupewa leseni. Lakini katika hili, katika kuhakikisha sekta ya madini inasonga mbele, si leseni za utafiti peke yake. Tunatoa rai pia kwa wachimbaji wadogo ambao wana leseni za uchimbaji, PML tunaita Prospect nani Primary Mining License. Kama hawachimbi maeneo hayo au hayaendelezi, pia Tume ya Madini ina jicho la kuangalia leseni hizo zinafutwa kwa ajili ya kupewa wengine ambao wana nia thabiti ya kuchimba.
Kwa hiyo wamiliki wote wa leseni na wazalishaji wa madini kuna kiasi cha fedha ambacho huwa wanarudisha kwa jamii, na pia serikali imeleta soko la madini katika eneo la Mererani na Tanzanite inauzwa katika eneo la Mererani pekee. Kwa hiyo wananchi au wazao wa eneo husika wanapata ajira katika maeneo hayo, na pia kuna viwanda vya ukataji wa madini hayo.
Upande wake, mratibu wa maonyesho hayo Emmanuel Mwigira ameeleza kuwa maonyesho hayo yanalenga kutoa fursa kwa wachimbaji na wawekezaji kubadilishana mawazo na kukuza uchumi wa madini nchini.
Kwa mwaka 2024 maonyesho yetu yamehusisha watu wa madini hususani wachimbaji kutoka Mererani pamoja na wilaya nyingine ndani ya mkoa wa Manyara. Tunahusisha watu wa madini kwa sababu ndani ya mkoa wetu madini ni moja kati ya rasilimali kubwa ambayo mkoa wetu wa Manyara imebarikiwa, lakini pia Tanzania tunajivunia kuwa na madini ya Tanzanite na tuna bidhaa nyingi ambazo zinatengenezwa kutokana na madini. Kwa sasa hivi tuna akina mama ambao wanafanya ubunifu kwa kutumia mabaki ya madini, tunaita kina mama wa magonga, wajasiriamali.
Stanley Mroki ambaye ni wakala wa huduma kutoka Tigo Bahati na mshiriki wa maonyesho ameweka wazi kuwa shughuli kama hizi zina mchango mkubwa kwa wafanyabiashara na wananchi kwa ujumla.
Maonyesho yetu haya ya mwaka huu yameenda vizuri. Tigo kama Tigo tuko hapa katika kusapoti wafanyabiashara mbalimbali, ambapo sisi kama kampuni ya simu tunarahisisha mawasiliano. Vile vile siku hizi kuna njia za pesa, malipo ya kwenye simu. Kwa hiyo Tigo kama Tigo tuko hapa kwa njia tofauti mbalimbali. Kama hivyo tumerahisisha mawasiliano na vile vile njia ya katika, kwa sababu watu hapa kuna watu wananunua, kuna watu wanauza.
Serikali inatarajia kuwa hatua hizi zitachangia kuimarisha sekta ya madini na kuhakikisha rasilimali hizo zinatumika kwa maendeleo ya taifa.
Dereva wa basi lililosababisha ajali Shadrack Swai mwenye umri wa miaka 37 amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Misungwi Oktoba 29 mwaka 2024 akikabiliwa na makosa 64. Taarifa kamili tujiunge na mwandishi wetu.
Makosa hayo yanajumuisha kuendesha gari kwa uzembe katika barabara ya umma, kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa miundombinu na mali. Ajali hiyo ilitokea Oktoba 22, 2024 eneo la Ukiriguru, wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza. Katika kesi hiyo, mwendesha mashtaka wa serikali Ramson Salehe akisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Lilian Mele alieleza mahakama kuwa mshtakiwa Swai anakabiliwa na mashtaka kinyume na sheria ya usalama barabarani namba 168 ya mwaka 2002. Aliendesha gari lenye namba T458 DYD aina ya Yutong akilipita gari Lingine kwa uzembe na kuligonga gari hilo aina ya Yutong yenye namba T281 EFG, tukio lililosababisha vifo vya watu 9 na kujeruhi wengine 54. Mshtakiwa alikiuka sheria na kwa uzembe wake kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali, alisema Salehe. Mshtakiwa alikiri makosa yote 64 huku hakimu mkazi mkuu wa mahakama hiyo Esther Meriki akimwelezea mshtakiwa kuwa shtaka hilo lina dhamana. Ili apate dhamana, anatakiwa kuwa na wadhamini wawili wenye barua ya utambulisho kutoka serikali ya mtaa, kitambulisho cha taifa yaani NIDA, na bondi ya shilingi milioni 5 kila mdhamini. Hata hivyo, mshtakiwa alishindwa kutimiza masharti hayo baada ya mdhamini mmoja kukosa vigezo.
Naibu Waziri wa Nishati Mheshimiwa Judith Kapinga amesema ni dhamira ya serikali kuhakikisha kuwa wananchi wote wanaopisha miradi ya maendeleo wanalipwa fidia kulingana na taratibu zilizopo. Taarifa kamili tujiunge na mwanahabari wetu.
Mheshimiwa Kapinga alieleza kuwa fidia hii itahusisha wananchi wanaopisha miradi mbalimbali ikiwemo umeme na miradi ya maji. Wakati wa majibu yake alisisitiza dhamira ya serikali katika kuhakikisha kuwa haki inapatikana kwa wananchi wote, huku akijibu maswali kutoka kwa wabunge.
Serikali kupitia TANESCO inatekeleza mradi wa njia ya kusafirisha umeme msongo wa kilovolt 400 kutoka Chalinze hadi Mkuranga kupitia Kinyerezi. Katika awamu ya kwanza ya ulipaji fidia katika mradi huu, kiasi cha shilingi bilioni 29.4 kati ya shilingi bilioni 33 kimelipwa kwa wananchi walioathiriwa na mradi huu kwa sehemu ya Chalinze Kinyerezi. Aidha, katika eneo la viwanda la Zegereni kuna wananchi na makampuni 18 ambao wanadai fidia yenye thamani ya shilingi bilioni 1.1 na fidia hii italipwa fedha zitakapopatikana.
Wananchi hawa walisimamishiwa maendeleo yao kuanzia mwaka 2015 na wakalipwa 2022 na hawa wakabaki. Swali la kwanza, je, leo ni 2024, miaka 10, serikali haioni kwamba utaratibu huu ni kinyume cha sheria na taratibu za ulipaji fidia kwa wananchi hawa? Swali la pili, kwa kuwa sasa waliobaki wananchi hao ni wachache na fidia ni takriban bilioni 1.1, kwa nini sasa serikali isilipe fidia hii ndani ya miezi 6 kuepuka tena uthamini mwingine au wananchi hawa kuendeleza maeneo yao na kusababisha gharama kubwa kwa serikali?
Fidia ambazo zinalipwa kwa wananchi zina taratibu zake, na kama ni fidia ambazo zimekaa muda mrefu, review waga zinafanyika na kisha fedha inayolipwa inalipwa kulingana na taratibu ambazo zipo. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, fedha ile ya awali ambayo imelipwa ambayo ni takriban bilioni 29.4 ililipwa kwa mujibu wa sheria na taratibu, na kwa kweli tunawashukuru wananchi kwa kuendelea kutuvumilia kwa kipindi hiko na kuruhusu miradi hii iweze kupita kwa ajili ya maendeleo yao. Lakini la pili la fedha kulipwa ndani ya miezi 6, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge dhamira ya serikali ni kuhakikisha tunalipa fidia hizi. Tutaendelea kuongea na wenzetu wa Wizara ya Fedha juu ya kuona kipaumbele ya kulipa fidia hii ambayo imebakia ya takriban bilioni 1.1, na wananchi hawa watalipwa fedha hizo. Waendelee kutuvumilia, wananchi waendelee kupisha miradi iweze kufanyika, na sisi serikali tutahakikisha fidia yao inalipwa.
Wananchi wa kata ya Kichiwa eneo la Ibumila na sehemu ya Luhugi kule Idamba wanadai fidia serikali, ambako pia wanajenga bwawa la umeme. Serikali ina mpango gani wa kulipa fidia wananchi ambao wanaidai serikali? Asante.
Fidia hii tunaendelea kuifanyia kazi na tutahakikisha tunaendelea kuifanyia tathmini na fidia hii inalipwa kwa wakati kwa wananchi hao ambao wamepisha maeneo yao kwa ajili ya mradi huu wa umeme.
Kwa mara ya tatu leo, Mheshimiwa Naibu Waziri, nakuuliza, wananchi wa jimbo la Makete walipisha mradi wa ujenzi wa bwawa la Rumakaria, bwawa kubwa la umeme. Tayari demarcation ishafanyika na tathmini ishafanyika. Wananchi hao hawaendelei na shughuli za kiuchumi kwa sababu mmewastopisha. Ni lini serikali itawalipa fedha wananchi hawa ili waweze kufanya shughuli zao za kiuchumi kwenye maeneo mengine, kwa sababu hadi saizi wako stranded, hawajui nini cha kufanya?
Mheshimiwa Waziri.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Namshukuru Mheshimiwa mbunge kwa swali. Fidia hii ambayo Mheshimiwa mbunge anauliza ni kwa ajili ya ujenzi wa bwawa la kuzalisha umeme la Rumakali ambapo fidia yake ni takriban bilioni 27. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge taratibu za kulipa fidia hii zinaendelea, na sisi tunaliweka jambo hili muhimu sana kwa sababu Rumakali pamoja na Ruhuji ni mabwawa ambayo yataenda kuzalisha takriban megawati karibia 500. Kwa hiyo yana umuhimu sana kwenye sekta yetu ndogo ya umeme. Nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na wananchi wa Makete tunalifanyia kazi na watalipwa fidia yao.
Tuelekee katika taarifa nyingine ambapo Tanzania na Komoro zimeanza juhudi za kuimarisha ushirikiano katika sekta ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA baada ya mazungumzo yaliyofanyika katika balozi ya Tanzania nchini Komoro, Mheshimiwa Saidi Yakubu na mtendaji mkuu wa taasisi ya maendeleo ya kidigitali ya Komoro Mwinu Ahmada. Taarifa kamili na mwanahabari wetu.
Katika mazungumzo hayo, Balozi Yakubu alieleza kuwa Tanzania imepiga hatua katika kujenga uchumi wa kidigitali, hatua ambazo zimewezesha serikali kuongeza mapato kupitia mifumo maalumu ya malipo na kuongeza ufanisi na utendaji kazi kwa kutumia mifumo ya kidigitali. Ameeleza kuwa mifumo hiyo imechangia sana kupunguza gharama na kuimarisha utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa upande wake, Mwinuo Ahmadi alieleza utayari wa Komoro kushiriki na taasisi za Tanzania kama wakala wa mtandao wa serikali na mamlaka ya mawasiliano Tanzania ili kusaidia kuimarisha mifumo ya kidigitali nchini Komoro. Aidha, alihimiza sekta binafsi za Tanzania kuchangamkia fursa zinazopatikana Komoro kwa kuwa maeneo mengi yanahitaji mchango wa sekta binafsi ili kuimarisha uchumi wa kidigitali.
Mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo ametoa wito kwa wabunifu na wakadiriaji wa majenzi nchini kuwa wazalendo na waadilifu katika utekelezaji wa taaluma zao ili kuimarisha maendeleo ya taifa. Tujiunge na mwanahabari wetu kwa taarifa zaidi.
Mpogolo ametoa wito huo mkoani Dar es Salaam alipomwakilisha naibu waziri mkuu na waziri wa nishati Mheshimiwa Daktari Doto Biteko na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Albert Chalamila katika mkutano wa tano wa bodi ya usajili wa bunifu majengo na wakadiriaji majenzi na kuwataka kutumia teknolojia ya kisasa na rahisi ili kuendana na wakati na kupunguza gharama za ujenzi. Mpogolo pia amekazia umuhimu wa bodi hiyo akipongeza kazi kubwa iliyofanywa na AQRB ambayo imepelekea usajili wa wataalamu 1586 wakiwemo wageni 33 tu na kusajili kampuni 473 kati ya hizo sita pekee zikiwa ni za kigeni. Zaidi ya wataalamu 8600 wamepatiwa mafunzo ya kuimarisha ujuzi wao kupitia mikutano yao mikuu.
Lengo la mkutano huu ni kubadilishana uzoefu katika mambo yanayohusu taaluma za ubunifu wa majengo, wakandarasi majenzi, ili kuboresha uwezo wa kitaaluma kuendana na mabadiliko ya sayansi na teknolojia inayokuwa kwa kasi kubwa katika sekta ya ujenzi hapa duniani. Hivyo na mimi nitumie nafasi hii kuwapongezeni sana kwa dhamira hii ambayo mwenyekiti umeielezea, na sisi kama serikali tuchukue nafasi hii kwamba tunaunga mkono kwenye hiki kitendo ambacho mkutano huu umedhamiria. Lakini naomba nitumie nafasi hii, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, ukiangalia Tanzania toka tunapata uhuru ni tofauti na Tanzania ya leo. Ukiangalia Tanzania ya miaka 5 ni tofauti na Tanzania ya leo. Wakati sisi tunajitizama na kuona kwamba hatujafanya kazi kubwa sana, lakini mkitizama tulikotoka, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe wa mkutano huu, mtagundua tumetoka mbali, na huko tulipokwenda tunakwenda na kasi inayoonekana ni kubwa. Hivyo nitumie nafasi hii kuwapongeza sana. Ndugu wajumbe, nikiri kuwa taaluma hizi zinazowasilishwa na bodi ni za kipekee. Hivyo kwa kuzingatia hilo, nipende kuwapongeza wale wote wanazoendeleza taaluma hizi hapa nchini kwetu na wanaendelea kuzidi kutoa elimu kwa manufaa ya taaluma hii. Nitoe rai kwa wanafunzi wote wa shule za msingi na shule za sekondari kupenda masomo ya sayansi na hususan kwenye maeneo yetu ya vyuo tupate kuwa na mitaala ambayo itakuwa ni rafiki kwa wanafunzi waweze kupenda taaluma hizi. Lakini nitumie nafasi hii kuwapongeza wale wote walioamua kwenda kufanya kwenye hizi fani, kwani haya mabadiliko yanayopatikana Tanzania ni kwa sababu ya jitihada zenu na namna mlivyoamua. Napenda kumpongeza mwenyekiti na management ya bodi kwa kuamua kuchagua mada hizi nne muhimu ziweze kufundishwa.
Mada hizi zinazowasilishwa hapa baadaye ambazo mwenyekiti amezieleza ni mada ambazo kwa umuhimu wake zinaendana na wakati huu tulionao. Hivyo naomba nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza watoa mada. Nilikuwa nasoma kuangalia wasifu wa watoa mada. Nimpende kumshukuru sana na kumpongeza Engineer Daktari Matiko Mturi. Ni mtu mzuri na mimi namfahamu. Lakini namfahamu mzee wangu sana, Architecture Daktari Lekule ni mzee wangu, namfahamu toka chuo kikuu, lakini pia ni miongoni mwa watu waliotengeneza master plan ya jiji la Dar es Salaam. Naomba tuwapigie makofi sana. Lakini pia kuna mada za manunuzi. Kati ya changamoto kubwa ambayo inapatikana, ndugu mwenyekiti na ndugu wajumbe, ni eneo hili la changamoto za manunuzi. Ni imani yangu ndugu yangu Muhando na Sinda watafanya kazi nzuri ya kutupa elimu ya kutosha ili sote tuweze kuingia kwenye mifumo hii na kuweza kupata kazi za serikali. Ndugu washiriki na ndugu viongozi, serikali imeendelea kuwajengea uwezo wataalamu wa ndani kwa kuwashirikisha kwenye miradi mikubwa kupitia Wizara ya Ujenzi. Aidha, serikali imeendelea kutoa hamasa kwa wataalamu wa ndani kuchangamkia fursa za kazi katika miradi mikubwa inayoendelea hivi sasa hapa nchini. Serikali inatambua kuwa pamoja na kuwa na wataalamu na kampuni za ndani, uwezo wa kufanya kazi kubwa ni changamoto, hivyo kutoa mwanya kwa wataalamu wa kampuni za nje kutekeleza miradi mikubwa, hivyo kusababisha fedha za kigeni kwenda nje ya nchi. Ni kama nilivyosema hapo awali, serikali imetambua hili. Ndio maana kwenye eneo la local content serikali imeamua kujidhatiti kwa kiwango kikubwa. Ndugu mwenyekiti, kwenye eneo hili kuna changamoto kubwa ambayo inajipatikana. Wazawa wanaweza kufanya kazi. Wakati mwingine, ndugu mwenyekiti, sisi wenyewe wataalamu wa kizawa ndio tunao wakuwa wa kwanza kwenda kuwatafuta wageni. Ukishagundua kwamba labda wewe unashindwa kufanya kazi moja au mbili, badala ya kuifanya wewe unaenda kutafuta wageni ili wale wageni wafanye hiyo kazi na wewe upate asilimia. Badala ya kufikiria labda nitafutane na wazawa wangu wenzangu, wataalamu wenzangu wawili, watatu, wanne, tuongeze nguvu ya pamoja. Wanakuwa wazawa watu wa kwanza kwenda kuwatafuta wageni. Anakumbuka kwamba labda nilienda Marekani, nilienda China, nilienda wapi, nilikutana na kampuni XYZ. Akifika huko akisema kuna kazi fulani ipo, yeye ndo anakuwa wa kwanza kuwatumia email na kuambia kuna kazi kubwa iko hapa, njooni tufanye na mimi niambieni kamisheni yangu. Sasa kwenye eneo hili niwaombe na kuwasihi tuendelee kujenga umoja na mshikamano wetu sisi kama wataalamu.
Mkuu wa mkoa wa Iringa Mheshimiwa Peter Serukamba ameupongeza mfuko wa fidia kwa wafanyakazi WCF kwa juhudi zake katika kulinda nguvu kazi ya taifa kupitia ulipaji wa mafao ya fidia kwa wafanyakazi wanaopatwa na ajali au magonjwa yanayotokana na kazi. Kwa taarifa zaidi tuungane na mwanahabari wetu.
Mkuu huyo wa mkoa wa Iringa amesema hayo katika ufunguzi wa mafunzo kwa madaktari kutoka mikoa ya Iringa, Njombe, Songwe, Rukwa, Mbeya, Katavi na Ruvuma mjini Iringa hivi karibuni. Naye Dr. John Mduma, mkurugenzi mkuu wa WCF, wakati wa mkutano huo amesisitiza umuhimu wa waajiri wote kujiunga na WCF kwa mujibu wa sheria.
Ili kuhakikisha wanufaika wanahudumiwa ipasavyo kwa kupata huduma bora za afya kutoka kwa watoa huduma wa afya na pale ambapo wanahitaji kufanyiwa tathmini za ulemavu, mfuko wa fidia umekuwa ukitoa mafunzo kwa madaktari kote nchini. Mpaka sasa madaktari 1606 wamesha kupata mafunzo ya awali, General Medical Practitioners Training, na madaktari wengine 133 wamepata mafunzo kwa vitendo, Hands-on Impairment Assessment Training. Ndugu washiriki, mafunzo kwa madaktari yana malengo makuu matatu. Moja, kuwajengea madaktari uelewa juu ya taratibu za kuwahudumia wanufaika wa WCF. Mbili, kuwajengea madaktari uwezo wa kufanya tathmini ya athari za kibiolojia zinazosababishwa na ajali za kikazi au magonjwa yatokanayo na kazi, impairment assessment. Kuwajengea madaktari uwezo wa kuyatambua magonjwa yatokanayo na kazi, occupational disease diagnosis. Kuwa baada ya mafunzo haya mtakuwa msaada mkubwa sana katika kusaidia mfuko huu Kuwahudumia wahanga wa ajali na magonjwa yanayosababishwa na kazi. Mkumbuke utendaji wenu bora utasaidia wafanyakazi wanaolengwa kunufaika na haya yafuatayo: kurejea kazini mapema, hivyo kuendelea na uzalishaji na kukuza tija kwa taifa letu; kufanyiwa tathmini za ulemavu kwa wakati; kulipwa fidia stahiki kwa wakati.
Mafunzo hayo yameandaliwa na WCF kama sehemu muhimu ya kuiwezesha mfuko kutekeleza vyema jukumu la kufanya tathmini ya ulemavu kwa usahihi na kwa wakati pindi mfanyakazi anapoumia au kuugua kutokana na kazi. Mafunzo haya yamewaleta pamoja madaktari kutoka hospitali za umma na hospitali za binafsi kwa ngazi zote, kuanzia vituo vya afya hadi hospitali za rufaa za kikanda. Uelimishaji wa aina hii ni moja ya mikakati ya WCF ya kusogeza huduma karibu zaidi kwa walengwa, na hii inakwenda sambamba na kasi ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ya kufungua nchi ambapo uwekezaji umeongezeka katika maeneo mbalimbali hapa nchini.
Matarajio ni kujifunza namna nzuri ya kupata tathmini ya wagonjwa ambao tunakutana nao huko kazini, wamepata magonjwa yatokanayo na kazi ambazo wanazifanya au wamepata ajali wakiwa katika sehemu ya kazi.
Na mbunge wa jimbo la Mbinga Vijijini Mheshimiwa Benaya Kapinga leo Oktoba 30 mwaka 2024 bungeni jijini Dodoma amembana waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa aeleze nini chanzo kinachosababisha mawasiliano ya simu takriban mitandao yote kusumbua kwa siku za hivi karibuni. Kwa habari zaidi na mwanahabari wetu.
Akijibu swali hilo, waziri wa habari, mawasiliano na teknolojia ya habari Jerry Silaa amekiri kuwepo kwa tatizo hilo, ambapo ameeleza kuwa tayari ametoa maelekezo kwa mamlaka ya mawasiliano Tanzania TCRA kushughulikia kama ni kweli swala la kiufundi au ni uzembe.
Mheshimiwa Kapinga.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, pamekuwepo na mawasiliano ya shida ya simu kuanzia kwa Mbinga ni muda mrefu, lakini hali hiyo imekuja hadi hapa Dodoma. Watu wanataka kutoa fedha, fedha hazitoki, wanataka kutuma fedha, fedha haziendi, lakini hata kupiga simu karibia mitandao yote nchi nzima. Shida ni nini, Mheshimiwa Spika?
Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli toka siku ya Jumapili kumekuwa na shida na tulipata malalamiko makubwa toka mtandao wa Vodacom ambao walikuwa wanaboresha mfumo wao wa billing system, na tayari nimeelekeza TCRA kufanya tathmini ya swala lenyewe kama ni swala kweli la kiufundi au kama kuna aina yote ya uzembe kutokana na leseni waliopewa wenzetu wa Vodacom, na nimeagiza TCRA wachukue hatua.
Asante waheshimiwa.
Na huo ndio mwisho wa habari za jioni kutoka hapa SQF TV. Mimi ni Boniface Allen. Nikukumbushe tu kuendelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ikiwemo YouTube, kusubscribe channel yetu SQF TV. Asante.